Kwanza naomba samahani au vipi bwana?
Bila samani, wewe mwamu wangu.
Kwa mpaka mimi nimekuita shemeji na nimeomba tukae faraga kama hivi.
Ndio.
Mimi kuna mambo kwa kweli yamenishinda. Sawa bwana, kuna
Sasa kazini au nyumbani?
hii ni nyumbani, ndio maana nikakuita wewe, kwa sababu ingekuwa kazini ningewaita wafanyakazi wenzangu, ningewaita wakina nani ambao wana experience na ile kazi.
Ndio. Kweli.
Umeona bwana?
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo hili swala lipo kinyumbani nyumbani zaidi. Umenisoma eh? Na nimekaa nikapiga window akili yangu, nikaona mimi nimeoa. Sawa? Na nimeoa nani?
Ndio.
Mdogo wako.
Sawa sawa.
Ehe.
Familia yenye akili.
Na nilivyomuoa mdogo wako kwa jinsi na nili familia yenu ilivyo, inamaanisha wewe ndo baba, wewe ndo mama.
Ndio. Yaani maana yake umetuoa.
Umeona bwana, kwamba wewe ni yule anayemtegemea au anayemuongoza ni wewe.
Sasa.
Kwa hiyo nikaona kabisa hakuna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kuja kwako.
Kwangu mimi sasa.
Kama kuna changamoto lazima nikufuate mwamu, nikwambie.
Na mimi ndo toka siku ile nilikwambia kwamba chochote kinachotokea yule ni mdogo wangu. Si umeelewa?
Ndio.
Pale tumekupa umuongoze, lakini lolote linalotokea wewe unapaswa kuja kwa sababu ndugu yangu ni wewe, sio yule.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo hata mafanikio mnayoyapata manake mimi ndo napaswa kuyafurahia. Kwa hiyo sijajua sasa labda kuna kitu gani, manake inaonekana jambo la heri.
Umo umo kwamba kwenye chochote nije nikwambie, ndo maana nikasema ngoja nimuite mwamu aje tupate faragha, niweze kumuelezea hivi vitu vinavyoendelea.
Ndio. Sasa sahi.
Umesoma eh? Kwa sababu nacheka kama mazuri, ila mimi binafsi moyoni sipo sawa.
Ndio. Kwamba labda nyumbani unadaiwa kodi, si ndio hivyo?
Kodi mimi nishalipa, kila kitu nishaendo, ila mahusiano yangu mimi na mdogo wako hayapo sawa. Yaani hayapo sawa.
Mama, ndo kwanza mwezi wa pili toka ndoa ifungwe, lakini unasema tena kuna changamoto. Changamoto gani? Labda tu nikuulize, labda mimi si mdogo wangu mimi namjua. Sio malaya. Useme labda naendaenda huko labda kudanga, katulia.
Sio.
Changamoto ni nini?
Na yule kwanza mimi naipongeza familia yenu.
Ndio.
Ni watu ambao mmekuwa kimaadili. Umeona bwana, ehe.
Sawa.
Na ndio maana mimi nilipompata mdogo wako, umeelewa bwana, nikamwahidi, nikamwambia bibie Nasra, mimi sitakuchezea mpaka nikuoe.
Perfect. Kaniambia yote hayo.
Umeona eh?
Kaniambia.
Mpaka mimi nakuja kuoa nachukua tunda ambalo bado halijamenywa.
Yaani manake hujaichapa hata siku moja. Hujaichapa.
Umeona lugha za vijana. Kwa hiyo mimi nilitunza heshima yangu, nikatunza pia heshima yake.
Ya familia.
Ehe.
Ndio.
Huu nani kwani?
Tutoe tena nao, tuendelee kama.
Kusija akawamuha kwa sababu wale nao waga wanadai vibaya, ambao dada yako naye waga anachukua chukua.
Amna. Anachukua madeni.
Na mimi nishamkataza, nilimkataza nikamwambia we kama unahitaji kitu niambie mimi ndo nitajua nafanya nini.
Ndio. Sasa. Ndio.
So unataka kitu unawaambia hawa wanatupiga hela zetu bwana.
Wewe mwa kabila gani? Maana nilisahau kidogo kukuuliza siku ile.
Unijui mimi mtu wa Bukoba.
Mtu Bukoba.
Ndizi.
Nishomile.
Show me ile huko.
Sasa mwamu, turahisishe kidogo wakati, manake umenistua, kuna sehemu nilikuwa nataka niende kwenye mihangaiko yangu.
Umeona?
Wewe sana dukuduku. Wako umeniambia, oh bwana nina changamoto, si dada yako hivi na hivi. Changamoto sana ni nini? Achana na mambo ya dawa madoa, si vitu gani, mambo ya mtaani.
Yaani hapa changamoto ipo, yule mimi ni mke wangu, sawa, ambaye ni mdogo wako.
Sawa. Ndio, wewe ni shemeji.
We ni shemeji. Kwa hiyo yule anapokuwa mke wangu mimi, kuna mambo inabidi anifanyie faragha.
Akufanyia faraga.
Lakini sasa naona mimi tangu niwe na dada yako kuna vitu kabisa mimi nakosa.
Sasa.
Yaani nakosa.
Hapiki au?
Ujue sasa hivi inakuwa mpaka uwe na VPN. Ila mi zamani wakati ile ipo free hivi, mimi nilikuwa ni mtu wa kupakua sana pilau. Yaani nilikuwa nikipita hivi naangalia. Kwa hiyo nilikuwa na formation nzima ipo kichwani, Naangalia mapigo yao pale wapi wapi, naangalia umeona bwana jinsi watu wanavyoenda. Ndio maana mpaka yeye nikamwambia sitaki nikuletee vurugu mpaka nikikuoa. Sawa, nimemuoa, lakini baada ya kumuoa, umesikia bwana shemeji, vitu anavyonipa dada yako vinakuwa kwa upungufu, yani ananipa vitu ambavyo havijitoshelezi. Sijui umenielewa? Akiwa kama mtoto wa kike na mashallah dada yako kaumbika. Sijui umenielewa? Ana kiuno safi kimekatika hivi, kipo kwenye mstatili, ametulia, body structure, lakini why anashindwa kufanya vitu ambavyo wanafanya wanawake wenzao au vitu. Unajua kuna muda nilikachukua CD nikamwekea pale, nikamwambia basi piga hivi vitu unavyoviona huku, vipigie huku, akakataa na ile CD akavunja. Akaanaona kama sio labda nini. Vile vitu ni kwa ajili ya sisi kujifunza. Umeona bwana, sisi kupata knowledge. Kwani mtu unaangalia ile michezo tamthilia kwa ajili gani?
Hivyo kichwani mwako kweli una akili wewe kweli wewe?
Mimi sijamaliza shemeji yangu. Sijamaliza kabisa.
Ah, basi sawa, endelea, endelea mpaka utapochoka wewe, alafu na mimi unisikilize.
Ipo hivi. Ipo hivi. Wewe kwa nini unaangalia movie au kwa nini unaangalia tamthilia? Inamaanisha kuna vitu unataka uviweke kichwani vitakusaidia.
Kichwani, ehe.
Why mimi napompa vile vitu angalie, kuna vitu mimi anifanyii. Haya, hemu imagine style pendwa kabisa ile ya mdudu kufa, hata yeye namshinda. Kweli mdudu kufa, mende kafa hivi kukaa hivi, yeye namshinda, anashindwa kunipa mimi ile kitu. Sawa, mbwa basi nipe mbwa ile. Ile mbwa kidogo tu anakuambia anaumwa tumbo, mara sijui nini. Sasa mtu umepewa shape, umepewa kiuno chote hiki cha nini? One time bend over, mtu aone kopa, mtu ajifurahie, apate kitu anachokitaka. Hata wewe samane, lakini kwa kukuvunjia heshima, kwa jinsi alivyoumbika dada yako, alafu kuna vitu kabisa unaona mtu akupi, wewe usingelalamika.
Wewe tukana tu, tukana. Tukana.
Ndio maana mimi nikaona kabisa ngoja nije nimwambie kaka yake, labda wewe utaenda kuongea na mdogo wako, mwambie kwa nini unamnyima mmeo vitu adimu. Kuna vitu inabidi anipe, kuna style inabidi haweki, kwamba mimi nijione kabisa hapa nimeoa. Kuliko eti yeye kitu chake ni missionary, akitulia hivi katulia, akikaa hivi kachoka.
Hivi kwanza wewe, hebu nisikilize vizuri.
Maana yake
Kwanza unajua unaongea na nani?
wewe si mlamu,
Unakumbuka siku ile unakuja pale nyumbani umeona na mshanga wako mahali barua tu ndani mle umeweka shilingi 5,000, unakumbuka? Mimi nikaipokea kwa sababu naheshimiana na yule mshenga, umeona bwana, nikasema haina shida, na nikauliza mpaka kabila lako, akaniambia haya haya, mimi najua nyinyi si watu wa mapenzi, si umeelewa?
tuna hela.
Lakini mimi nikakuvumilia, nikakupa mtoto wa Kizaramo, mtoto mbichi, si umenisoma? Leo hii unakuja kuniletea mimi dharau, manake mimi sasa kama kaka, mimi kama baba kwenye ile familia, umeelewa?
Shida inakuja hapo
Basi kijana, chukua mke, tunakupa mke. Unakuja tena unaniambia, oh shemeji, umeona bwana na jambo la msingi, shemeji, umeona bwana. Mimi nikajua umekuja kuniomba hela. Kazi una mwezi wa tatu, naelewa dadangu ndo anakulisha anacheza upatu. Si umeelewa? Shemeji, oh umeona bwana, oh dadako kifo cha mende. Mimi kweli kwenda kumwambia dadangu, oh kwa shemeji, kwa nini umpe kifo cha mende? Kwa nini shemeji hataki kuichapa kila siku?
sasa.
Mimi kweli ndo yani nikamwambia dadangu, si ndio hivyo?
Sasa usipomwambia wewe atamwambia nani? Sasa mimi aamini niende wapi? Sawa, mimi naenda wapi? Kama dada yako kuna vitu anipi na mtoto kabisa wa Kizaramo, Wazaramo mnasifika one time moja kwenye mambo ya nanili, mbona mimi sipati vitu kama hivi?
Kama ningejua ni mtu mwenye akili hiyo, kama ningejua mapema, wewe dadangu singekuozesha tena. Najuta kabisa kwa upuuzi niliofanya. Alafu umesikia wewe jana umekuja kuniomba 5,000 kazini pale, usije tena, nakwambia kabisa ukweli, usije tena.
Basi mimi yule nitamrekebisha kwenye mambo mengine tuelewane.
Au utajua mwenyewe, utajua mwenyewe. Na chochote kinachoendelea sasa hivi show nitaenda kumwambia sasa akufanyie show. Wewe unajua Zalamo. Siku shughuli, umeona bwana, nani mashoga zake ataleta mle ndani mchana kweupe. Wewe umejichanganya, utajua ujue.
Shemu. Haki yangu sipati, afu mtu ananiona bwege.